Ni takriban miaka 6 imepita tangu Vanessa Mdee atangaze kuachana na muziki. Utakumbuka kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania, watu wengi sana walikuwa wakiuliza nini kinapelekea Vanessa Mdee anaacha muziki. Mambo tofauti tofauti yalikuwa yakiendelea, lakini Vanessa Mdee aliweka sababu yake kubwa kwamba muziki umejaa ushetani. Wengi wakawa wanapenya huku anatokea huku, ni ushetani gani umejaa kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania? Akaamua kujikita zake na familia yake, mama wa watoto, mke wa Rotimi. Sasa hivi tunavyozungumza, taarifa iliyopo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba amewafurahisha wengi kweli kweli baada ya ujio wa wimbo wake mpya aliouachia siku moja iliyopita. Vanessa Mdee ameachia wimbo wa kumsifu Mungu unaitwa How Great Thou Art, wimbo ambao unamaanisha jinsi ulivyo mkuu ama ukuu wako ni mkubwa sana. Huu sio wimbo mpya, ni wimbo ambao wengi wameshauimba makanisani, lakini hii ni kutokana na yeye Vanessa Mdee kuimba. Haya ni maneno ya sifa yanayotumika kumwimbia au kumsifu Mungu, yakionyesha ukubwa, nguvu na utukufu wake. Wimbo huu maarufu wa Injili How Great Thou Art mara nyingi huimba kuhusu uzuri na uumbaji na ukuu wa Mungu unaonekana kupitia vitu alivyoviumba. Kwa hiyo ameimba na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka pale link na kuandika let everything that hath breath praise the Lord, kwamba acha kila mmoja ambaye ana pumzi na amsifu Bwana, praise the Lord, tumsifu Mungu. Lakini pia akawakumbusha watu waende kwenye bio yake Instagram kwa ajili ya kwenda kusikiliza wimbo huu. Wadau mbalimbali, mastaa, mashabiki wamependezwa kweli kweli na kitendo ambacho amekifanya Vanessa Mdee. Wengi walikuwa wamemisi sauti yake. Comment ni nyingi sana. Nimeona comment ya kwake Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, ameandika endelea kutuimbia mashabiki zako, tumemisi sauti yako. Feza Kesi ameandika Jesus is Lord. Resti Bura ameandika oh, acheni mataifa wamwimbie Mungu, God over everything, a right choice. Kamtagi pale Vanessa Mdee. Lakini pia nimeona wengine wakiweka emoji za fire, emoji za kushukuru, wengine wakisema wamemisi Vanessa Mdee, wanasema imagine naingia Insta cha kwanza na kutana nacho ni sauti yako. Mwingine anasema rudi tu huku, ila kwa sasa iwe gospel way, we missed your voice so much, mtumishi wa Mungu. Wengine wanamwambia bana, rudi uimbe lakini uwe katika upande wa gospel kama hivi, tumemisi sauti yako. Mwingine akasema ulichelewa sana kuimba gospel, una fiti sana. Mwingine anasema Mungu akutunze. Kwa hiyo wengi wamefurahishwa na Vanessa Mdee kuimba gospel, na wengine wanamwambia wanamisi sana sauti yake, aimbe, aendelee kufanya gospel kama huku kwingine ameona kuna ushetani kama vile ambavyo alisema mwanzoni. Maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.